Ebana, leo niko na Nandy pamoja na Zuchu na hizi hapa ni nyumba zao kubwa mbili ambazo wanaziishi. Ni moja kati ya stori kubwa ambayo imekuwa ina make headline sana, na mimi nikasema fresh ni wajuze pia ndugu zangu kupitia Hot Chamber right now juu ya ushindanishwaji wa maisha yao. Yani achana na muziki ambao Nandy pamoja na Zuchu wanaufanya, lakini hii story imekuja mpaka kwenye maisha yao binafsi ambayo wanayaishi. Kwa nje ukiwatizama ni kama hawana bifu kabisa, lakini ndani yake ukiwafuatilia vizuri utagundua kuna vitu vinaendelea. That's why pia hata maisha yao watu wamekuwa wanashindanisha sana. Sasa leo kama umepata bahati pia ya kugumiana gumiana na hizi nyumba mbili huko kwenye mitandao zetu za kijamii, ukawa huelewi kwa nini inaonyesha sana nyumba ya Nandy pamoja na Zuchu, basi mimi niko hapa pia kwa kujuza kitu gani ambacho kinaendelea. Iko nyumba ambayo anaishi Zuchu, lakini pia iko nyumba ambayo anaishi Nandy, na nitakutajia gharama ambazo wanazilipa wote wawili hawa kwa mwezi, anzeni wote calculate kwa mwaka. Lakini ya Zuchu nafikiri hapa tayari hesabu ya mwaka ishafahamika kitambo, tunajua kwamba analipaga kiasi gani kwa mwaka, lakini pia ya Nandy inajulikana gharama yake. Hizi ni nyumba mbili ambazo zote ni ghorofa moja moja kwa juu, lakini tofauti zake ni fashion ambazo ambavyo vile zimekaa. By the way, tofauti kubwa ya Nandy na Zuchu nafikiri ni lebo, ni lebo ambazo wako nazo. Ukija kwenye lebo ya WCB pia kama wao ndio wanapambania makodi hapa na kila kitu, lakini kwa Nandy japokuwa na management yake, lakini nafikiri yeye ndio anaipambania hii kodi kama mwanamke. Kwa bahati nzuri pia nikujuze kwamba kwa Nandy anaishi na Nenga Tronics hapo ndani, yani yeye na Nenga hapo anapiga vitu. Kwa hiyo kila mtu hapa anatagi ubavu, yani Nenga na Nandy wanapambania kodi ya mjengo wao, alafu Zuchu pia tunaambiwa anapambaniwa na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo kila mtu ana nguvu ya mwanaume kwenye mijengo ambayo wanaishi. That's why pia raia wanakuwa wanawashindanisha. Yani imetoka kwenye maisha binafsi ya mziki, sasa hivi tuko kwenye mijengo. Na mimi nasema sina hiana, mimi nataja gharama zao za mwezi ambazo wanazilipia kama kodi. Anzeni wewe ndio utajua sasa hapa unachezesha chezesha vipi hizi mambo au vipi bwana, ili tuweze kuelewana fresh, yani ule unyamwezi uweze kukaa sehemu yake. Sawa bwana. Sasa hizi hapa ni nyumba mbili tofauti. Hizi nyumba bwana zote zinapatikana Mbezi Beach. Nafikiri imekaa hivi au vipi eh? Sasa hapa nianze na nyumba ya nani jamani? Ya Zuchu eh. Hata kwenye mitandao na Zuchu imekaa mbele kweli pale. Wewe ndio utajua sasa yupi ni yupi bwana. Diamond Platnumz alisema hizi ni chachu zinafanya game linachangamka, unachachusha kidogo. Sasa acha na mimi nichachushe kidogo hapa afu tutajua. Bwana, hizi nimekujuza sifa zake, ni nyumba zote zenye one ghorofa juu and fashion zao zimetofautiana kihivyo. Sifa zao, kila mtu anatajwa kuwa na mwanaume ambaye anapambania kodi kwenye nyumba zao. Kwa Nenga Tronics anapambania ya Nandy, kwa Diamond anapambania ya Zuchu. Sasa kodi zao wewe ndio utajua sasa hapa kwa nini watu wanashindanisha. Mimi siwezi kujua bana. Nenga Tronics ambaye ni Billnass pamoja na Nandy, wao kodi yao hapa tunaambiwa kwa mwezi wanalipa ni 2,500,000, yani ni milioni 2.5 kwa mwezi mmoja. Na ni kodi mara nyingi tunajua wanapenda kulipa kwa mwaka. Kwa hiyo ukikalculate hapo utapata jibu kwamba kwa mwaka wanalipa shilingi ngapi. Ni hiyo milioni 2.5, ukikalculate kwa mwaka unapata jibu kwamba ni shilingi ngapi. Bwana, kwa hiyo kwa miezi sita, wale ndugu zangu mnapendaga kulipa miezi sita sita. Saa pia mtakuwa mnaelewa ni kitu gani ambayo kinaendelea. Ukikalculate tu hata 2 mara 6 jibu lake unalijua, ongeza na hizo laki tano tano, alafu chukua tena hiyo 6 nyingine, calculate mara 2 tena utapata jibu la Nandy analipa shilingi ngapi kwenye huo mjengo. Alafu chukua na zile laki tano tano utaelewa kwamba analipa kodi kiasi gani kwa huo mwaka mzima. Bana, huyo ni Nandy ambaye analipa milioni 2.5. Sasa ya Zuchu tayari iko calculated hapa na ameisema kwa mwaka. Hii nitakupa ila wote igawanya kwa mwezi mmoja. Mara hii hapo utajua kodi anayolipa ni shilingi ngapi. Bwana Zuhura Zuchu kwa mwaka kodi ambayo anailipa kwenye nyumba yake ni shilingi milioni 44 kwa mwaka. Hii iko wazi, amekuwa akizungumza mara nyingi. Sasa ichukue hii milioni 44 igawanye mara mwezi mmoja, utajua kwamba mwezi mmoja huwa analipa shilingi ngapi. Gawanya kwa mwezi mmoja mmoja, zaini utakuja utaigawanya kwa miezi sita, Then utakuja kwa miezi 12 ndio utapata hiyo milioni 44 ambayo Zuchu ameweza kuitaja. Kwa hiyo ni ushindani wa maisha ya gharama ambayo wanayaishi wasanii wetu. Sema usishangazwe na maisha ambayo wanaishi dada zetu, kwa sababu nikikumbuka hizi mambo hazijaanza leo. Kupitia miaka fulani nyuma huko, tulikuwa tunaona wasanii wanatupostia mijumba yao kina 50 Cent, hata kwenye mapicha ya tulikuwa tunauziwa tunabandika mageto yale kipindi hiyo miaka ya ngapi huko. Tulikuwa tunaona 50 kakaa mbele ya mkoko mkali ndinga wakishindanishwa manyumba, magari. Kwa hiyo sioni kama ni kitu kibaya, kama Chibu alivyosema Diamond kwamba inachachusha game au vipi, yani chachu fulani hivi zinakuwepo kwenye game la Bongo Flava. Mimi nafikiri imekaa poa hii hapa. Nimekujuza hiyo kwa ufupi. Nikisema nianze kukupa sifa za nyumba zote hizi tutakesha bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo zinavyokwenda, nyumba moja baada ya nyingine, utajua wewe yupi ni yupi. Bana, ukiona nyumba hazitoshi wewe shindanisha kwenye game la muziki tu. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber.